Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunifikisha siku ya leo au saa hii. Ameweza kukufikisha na wewe siku ya leo au saa hii kulingana mahali ulipo kutoka pande nne za dunia. Mimi na wewe tungali wa hai. Sio kwamba tulitumia ujanja au sio kwamba mimi nilikuwa mtakatifu au wewe ulikuwa mwadilifu kuwazidi wale ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Tunaowafahamu ndugu zetu, watumishi wa Mungu, wafanyakazi wenzetu, wanafunzi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, lakini tulikuwa tunawapenda. Mungu akawapenda zaidi. Kwa yeye anafanya analolitaka juu ya binadamu. Yeye ndiye anaye na neno la mwisho juu ya binadamu. Basi mtoto wa Mungu ambao umeweza kupata saa hii au nafasi hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante kwa muda huu na saa hii. Kwa hakuna mwingine anaostahili kushukuriwa, hakuna mwingine anaostahili kuhimidiwa isipokuwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kabla ya kuendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe awe pamoja nasi, atangulie kipindi hiki, atume Roho Mtakatifu akatawale katika kipindi hiki cha maombi. Tujiandae tuombe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi na msikilizaji wangu tunasema asante. Tunakushukuru, tunakuhimidi kwa yote unaozidi kututendea, na hasa kwa kuweza kutuamsha, kutuonesha siku hii nyingine. Hii ni siku ambayo haitarudia tena. Mimi na msikilizaji wangu tumesema sio kwamba tulikuwa waadilifu au watakatifu, hatukuwazidi wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu, na tena hakuwa tunataka ili watu wache, tulikuwa tunawapenda, lakini wewe ndio una mwamuzo na ndio una neno, yote unayafanya kwa mapenzi yako. Basi ushukuriwe na uimidiwe na uinuliwe. Baba Mtakatifu, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninakuja tena, ninajinyenyekesha mimi binafsi. Naomba unioshe na unitakase, unifinyange. Ninavyooshwa ninasogelea utukufu wako. Nimekuja mahali hapa kwa ajili ya huduma yako, na ndiyo maana ninaomba damu yako Yesu Mesihi ikanioshe, nifue moyo wangu mahali ambapo nimefikiria vibaya, nimewaza vibaya, au sikuweza kutimiza wajibu kama vile ningetakiwa nitimize. Sikuwahudumia watoto wako wa kiume na kike kama ingenipasa niwahudumie. Naomba unioshe na unitakase, unifinyange. Ninapokanyaga ardhi hii imechafuka, tunaotazama tunaona uchafu, naomba nisafishe, fua moyo wangu kwa damu yako ya thamani. Unaponifua moyo wangu, nami nitafuika. Moyo wangu ufananishe na moyo wako Yesu Mesia, ili kuanzia muda na saa hii chukua roho yangu, nisiseme, chukua midomo yangu, lakini wewe uje ukafanye kazi yako. Takasa, nikanyage, nifinyange, endelea kudondosha matone ya damu yako ndani ya moyo wangu, uoshe, usafishe, futa chochote kinachoweza kuzuia. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Asante kwa kuniosha na kunisafisha. Basi nikubalie ni ukabisa watoto wako wa kiume na kike wanaojinyenyekesha na wenyewe wakiomba msamaha. Usiwapite, uwaoshe, watakase, wakanyange, wafyanyange, wafue mioyo yao, uifuishe damu yako ya thamani iliyomwaguka msalabani, ulivyopigwa migereza, ulivyochomwa mkuki, ikawasafishe. Asante e Mwenyezi Mungu. Naomba tuma Roho Mtakatifu wako, achilia roho wa hekima, roho wa maarifa, akale juu yangu, aniwezeshe Chukua nafasi ndani yangu, mimi nikuwe chombo na ufanye kazi yako. Ninaomba katika muda na saa hii, tanda neema juu yangu, achilia damu yako izunguruke maeneo haya, iwe juu yangu. Tuma malaika wako wazunguruke maeneo haya. Ninafunga kila ule njia yote ya ule mwovu shetani, chochote kinachoweza kuharibu sala hii ninakifunga kwa jina lako Bwana Yesu. Na Ibilisi akasikie na wamalaika wake wote hawana nafasi katika muda nafasi hii. Basi ninaomba fungua mioyo ya watoto wako. Msikilizaji wangu atakaposikia neno hili, msaidie kumvukisha tena hatua, kumuinua tena, au kuanza tena au kufuata Bwana Yesu, naye aweze kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Ninaamini kwamba utakuwa mahali hapa, utatenda. Nami nisaidie. Naomba nisiongeze na neno moja kwa yale ambaye umeyaweka ndani ya midomo yangu, na nisipunguze hata neno moja. Nitimize kama vile ulivyokusudia siku ya leo niseme. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom, shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo tena. Kwa wale ambao wako kwenye kundi ya maombi, mtumishi wa Mungu Jessica alizungumuza, au watumishi wa Mungu wengi walizungumuza mambo mengi zaidi. Aliweza kusema kwamba aliitia watu waweze kupendana, upendo, kushirikiana, kama alivyosema, tuangaliane sisi kwa sisi, tusaidiane, tuungane mkono, watumishi wa Mungu, wale wote au watoto wa Mungu, kwa kusaidiana, kwa kuonyana, ili tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kutenda mema. Tuungane mkono ili tuweze kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo katika majaribu au changamoto au katika mafanikio, tushirikiane. Ndiyo aliyoitia sana mtumishi wa Mungu, na kusema kwamba kwa ajili ya kuongezeana, kusaidiana, ili kuongezeana bidii, ili tuongezeane bidii, tushirikiane, kwa sababu kikiwa mmoja hataweza. Tunaomba kushirikiana katika huduma zetu, katika utumishi wetu, mahali popote, kama vile na wafanyabiashara au wengine au kazini, wote wanashirikiana, na ndipo watakapoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu na kufanya kazi vema kwa ajili, wakifanya vema wanampendeza na yule anamfurahisha yule aliyowateua au aliyowatuma kufanya kazi. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini mimi katika siku ya leo ninaenda kuzungumzia kuhusu kuangalia nyakati tunazoziishi. Tutazame, nijiangalie, nijiulize jinsi ninavyoishi au ninavyotumia muda ambao Mungu amenipa, jinsi ninavyotumia muda Mungu ambaye amekupa mtoto wa Mungu. Na ndio maana kabla ya kuendelea ninaenda kusoma neno la Mungu itakavyoweza kutusaidia, inayotoka katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura hii ya 5, nitasoma kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlionao, maana siku hizi ni mbaya. Kwa hiyo msiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana. Acheni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza, bali mujazwe Roho Mtakatifu. Zungumzeni kwa maneno ya zaburi, nyimbo na tenzi za kiroho. Mwimbieni Bwana nyimbo za zaburi kwa shukurani mioyoni mwenu. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakwenda kutusaidia katika siku ya leo ili kujifunza nyakati, kujifunza jinsi tunavyoweza kutumia muda, au tujiulize sisi wenyewe tunatumia muda namna gani. Mtumishi wa Mungu Paulo aliwaandikia Waefeso akiwaambia kwamba wasiishe kama wapumbavu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukisikia akisema kwamba basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishe kama wapumbavu. Aliwaambia Waefeso, lakini leo ananiambia mimi, anaambia sisi tungali tunaishi. Anakwambia wewe mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, tusiishi kama wapumbavu, tuwe waangalifu, tuangalie jinsi tunavyoishi katika ulimwenguni huu, katika ulimwenguni wa leo, katika nyakati hizi unaishaje? Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaenda utafakari na kujiuliza jinsi tunavyoishi katika nyakati hizi. Nyakati hizi alikuwa anawaambia alipoona jinsi walivyokuwa wanaishi, lakini nasi tujiulize, tuko wapumbavu? Tunaishi kama wapumbavu? Ninaishi kama mpumbavu? Unaishi kama mpumbavu? Mpumbavu ni mtu ambao hajui anachoweza kufanya, hajui liliyo mema, hajui liliyo haki. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana naendelea kutuambia kwamba tukisoma mahali hapa, tumieni vizuri. Anasema kwamba bali kama wenye hekima, anataka tuishi kama watu wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya. Kwa nini alikuwa anawalalamikia kutumia vizuri muda waliokuwa nao? Mara nyingi ninasema kwamba kila binadamu amepewa muda. Mimi nimepewa muda, na wewe baba umepewa muda, na wewe kijana umepewa muda, mama umepewa muda, binti umepewa muda. Lakini tuangalie muda ambao umeupewa, uko na utumia namna gani? Uko na utumia namna gani? Na ndio tunapaswa kuangalie, tuangalie jinsi kwa tunatumia muda yule ambaye Mungu amenikabidhi. Ninakulalika, ninakuambia, jiulize wewe ulio hapa Amerika, angalia huko Australia, ulio huko Canada, huko hapo London, huko Germany, huko Belgique, mahali upo Sweden, mahali upo England, mahali ulipo Norway, popote ulipo France, mahali ulipo hapo South Africa, mahali ulipo Kenya, ulipo hapo Congo, upo Burundi, upo Uganda, mahali popote ulipo hapo Rwanda, Zimbabwe, Malawi na katika mataifa mengine zaidi ambaye sikuweza kusema au kutamuka. Lakini ninataka kujiulize leo, unaulizwa swali, nimeulizwa swali na unaulizwa, uku natumia muda wako namna gani? Tumepewa muda, ujue kwamba uishi ukijua kwamba tulipewa na muda na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anapozaliwa ameandikiwa muda, na muda unaenda haraka. Tukitazama saa, saa ipunguke, inaendelea kutumika, inaendelea kusonga mbele. Siku inaenda inatoka toka, mtoto wa Mungu. Siku inatoka katika siku zangu Mungu alionipea. Siku inaenda inatoka katika siku zako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini angalia huku natumia muda namna gani? Kwa kujivuruga. Tumesikia kwamba tusiishe kama wapumbavu, tusikuwe warevi. Unaishi katika maisha ya urevi, sio urevi tu wa pombe. Kuna urevi wa usherati, kuna urevi wa uzinzi, kuna urevi wa wizi, kuna urevi wa kuabudu sanamu. Jana nilikuwa nazungumzia kuhusu Ninewi.
Jinsi Mungu alivyoutazama mji wa Ninewi, akaona kwamba anataka uangamize. Lakini kabla ya kuangamiza akatuma mtumishi wake, akatuma mtumishi Yona aende kuwapa ujumbe na kuelekeza na kuwaonya. Watakapokubali kupokea ujumbe, yeye Mungu atachukua mwamuzo. Na tulisikia alichukua mwamuzo alivyoona kwamba wamejitabisha, wamekubali kuachana na uovu. Mfalme ametoa katika kiti cha ufalme, amejivika magunia, ametangaza mfungo, watu waachane na uovu. Na Mungu alipoona jinsi wamefanya, wamebadili nia zao, akawaonea huruma, akabadili mawazo yake, akaacha kuangamiza. Tumusifu Yesu Kristo. Nawe mtoto wa Mungu unaitiwa kuangalia leo, umeitiwa kuangalia jinsi unavyoishi. Usiishe katika mpumbafu. Unasikia habari njema, unazidi kuambiwa, unaenda kanisani, unasikia ujumbe wa Mungu, lakini hautaki kubadilika. Lakini leo ninakwambia ujue kwamba umepewa muda. Huyu muda kama huku unautumia, umepewa muda. Tunajua maandiko ndiyo yanasema kwamba tuangalie, tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura hiyo ya 55 kuanzia mstari wa 6, ambayo inatuitia kumtafuta Mwenyezi Mungu angali anapatikana, angali tumwite, angali yu karibu. Soma hadi mstari wa 7 utaelewa vizuri. Mungu anakuita tumtafuta angali yu karibu, angali anapatikana. Ujumbe ungali unahubiriwa, kwa sababu ujumbe kama ulivyokuwa na mwanzo una mwisho. Kuna kipindi utakapohitaji mtumishi wa Mungu, kuna kipindi utakapohitaji mtumishi wa Mungu akusaidie, akuongoze, akusaidie, akuelekeze, akuonye, lakini hautampata. Tumusifu Yesu Kristo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho, lakini leo unaambiwa kubadilisha maisha yako. Tuache kuishi kama wapumbavu, lakini tuishi kama watu wenye hekima. Unaambiwa kuacha kula rushwa, unaambiwa tukuwe na upendo, tuwe na ushirikiano, tusaidiane. Hata mnaoishi pamoja ndani ya nyumba hamuongee, hamushirikiane. Unatumia uwezo wako, we unaona kuwa bora au kuwa kama ni mkubwa. Na Yesu alisema katika waliofuatilia mafundisho yangu, Yesu alisema naohitaji kuwa mkubwa ni lazima kuwe mdogo wa wengine wote. Tumusifu Yesu Kristo. Akuwe mtumwa wa wengine wote, mtoto wa Mungu. Na siku ya leo ninataka kutafakari, ufikirie jinsi unavyoishi na mwenzako, unavyoishi na mwenzako, mtumishi wa Mungu au mwenzako wa ndoa au na watoto wako au wafanyakazi au jirani yako. Tumusifu Yesu Kristo. Tuangalie jinsi tunavyoishi, tuangalie jinsi tunavyoutumia huyu muda ambaye Mungu ametukabiza, huyu muda ambao Mungu amenipa, huo muda Mungu ameukabiza. Inawezekana wengi wanasema hapana, hatuna muda tena kuomba, hatuna muda tena wa Mungu. We unaoishi Amerika, ulio Australia, ulio Kanada, ujue kwamba hayo wewe ndio umepangilia mwenyewe. Kama umekosa kumpa nafasi Mwenyezi Mungu, utakuwa wa nani? Utakuwa wa nani? Utakimbilia nani wakati wa shida na matatizo? Au utakapoondolewa katika ulimwenguni huu utaenda wapi? Tumusifu Yesu Kristo. Kabisa ujumbe huu wengine kuna ambao wanaweza kuona kila wakati ninasema, inawezekana niko nakwambia, unaniona kama naweza kusema huyo amekosa kazi, amechanganikiwa au ni kichaka, itakuwa vizuri, lakini lazima nitimize lile, nilitimize neno la Bwana. Ujue kwamba tunaitiwa kubadilisha maisha yetu, tunaitiwa kuweka muda rahisi wa Mwenyezi Mungu, muda saa ya Mungu ya kusema muda huu ni wa muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Tunazungumza na Mwenyezi Mungu kupitia maombi, kupitia maombi na kulisoma neno lake. Hauwezi, hakuna katika utulivu, katika unyenyekevu kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaenda, tunatoa, tunaenda kazini, tunakwenda, tunalala, tunaenda bila kuomba, tunafika tuko hoi, Na tunalala bila kuomba kama ng'ombe, kama mbuzi. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo ndio maana nina ujumbe wako mtoto wa Mungu, ili usifikiri kwamba usiseme sikupata wa kuweza kuniambia. Mtafute Mwenyezi Mungu yungali ukaribu, kama neno la Mungu ambavyo imesema. Kama tunavyosikia ni kwamba acheni kulewa divai, maana hii itawaangamiza. Vijana, acha kulewa, acha urefi wa pombe, acha urefi wa bangi, uvuta bangi, kutumia madawa ya kurefesha, urefi wa usharati, wa uzinzi. Kuna wakati nguvu hatazikuwa nazo za ufanya uzinzi. Kimwili hiki kinaharibika. Huyu ni mwili ambao unabadilika. Leo unajivuna, leo unaona kwamba unatumia wanawake 10, unatumia, unajisifu kwa fedha uko nazo, kwa zile kuzitumia katika hali ya kumsifu Mwenyezi Mungu, ya kujenga nyumba yako mbinguni, ya kununua kiti chako mbinguni, unazitumia kwa usharati, kwa uzinzi, kwa urefi, kwa uvutaji wa banki. Lakini nataka nikwambie, kama ninavyoendelea kusema, hiki kimwili ninachovaa hiki kitaoza, hiki kitaoza kimwili cha nje, lakini tunafanya upya ndani. Tumusifu Yesu Kristo. Hili ni onyo inayoweza kutusaidia kuweza kuandaa maisha yetu, maisha ya kesho. Hapa tulipo sisi ambapo alikuwepo wengine, kuna warais walikuwepo, kuna wabunge walikuwepo, kuna waziri wakuu walikuwepo, kuna viongozi waheshimiwa walikuwepo, kuna watumishi wa Mungu tunaowajua walikuwepo, hata wazee wa zamani walikuwepo, lakini leo hawapo. Leo wako wanaitwa marehemu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaambiwa leo tujirudilie kuangalia jinsi tunavyotumia muda, turudie kuangalia jinsi tunavyoishi, tuangalie kama tuko wapumbavu, basi tujirekebeshe. Mungu wetu ni Mungu wenye rehema, Mungu wetu ni Mungu wenye huruma, ataturehemu, atatuhurumia, atatuvika taji tena. Tukubali kuacha uovu na uovu wetu utafunikwa, hata ukumbuka tena. Haijalishi ulikuwa unaitwa mzinzi, kahaba, watakushangara kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Watasema huyu mbona angala sasa anamtumikia Mwenyezi Mungu, imekuwaje? Mbona sasa hivi ni muombezi? Mbona sasa hivi ni muimbaji? Mbona sasa hivi naenda kwenye ibada kila mara? Imekuwaje? Mbona sasa hivi aenda kujiuza tena? Utashangaa na utabakia kuwa mrefi, utabakia barabarani, utabakia kuzungumza maneno ambayo hayaeleweke, au unatukana na wengine, unatamka maneno matusi. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tuangalie nyakati hizi. Paulo alikuwa anawaambia katika, lakini nasi tuangalie nyakati tunazoziishi, nyakati za changamoto. Ndio maana mtumishi wa Mungu Jessica alichosema kwamba wakati wa changamoto na shida au wa mafanikio tushirikiane, tushirikiane. Kila wakati ninasema inawezekana na rafiki, lakini hujamwambia habari ya Yesu. Unamwambia mambo umeyaona kwenye television, umeyaona kwenye habari, umeyaona, lakini umeona uliyoyaona kwenye Facebook, umeyaona kwenye mitandao, lakini haujamwambia habari ya Yesu. Haujamwambia ni habari ya Yesu. Mnakula pamoja, mnatembea pamoja, mnacheka kwenye simu, mnaongea kama saa au masaa mawili. Mara ngapi umemwambia habari ya Yesu? Mara ngapi umemwambia njoo nikupeleke mahali ambapo uje twende kuomba? Mara ngapi unamwambia achana na uzinzi, utaupeleka kuangamia? Mara ngapi umemshauria achana na wivu, achana na majivuno. Hapa duniani kuna kujivuna, kwa sababu tumekuja na mikono tupu. Ni mimi nimekuja na mikono tupu, kama Yobu alivyosema, nitarudia kwa Mwenyezi Mungu nikikuwa na mikono tupu, hakuna chochote nitakapopeleka. Na wewe baba, hakuna chochote utakapopeleka, mama, binti, kijana. Na ndio maana tengeneza safari yako, Badilisha muda jinsi kwa unautumia. Weka muda rahisi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, muda wa kuomba. Weka wakati, weka utaratibu ndani ya ndoa yako. Angalia jinsi ya kuweza kufunga ndoa, angalia jinsi ya kuishi ndoa, angalia urudiane na mke wako wa ndoa, angalia urudiane na mume wako. Lakini umechoka. Kuna mwingine anasema lazima nami niolewe, naenda kuolewa tena, nahitaji wanaume wengine. Wengi watachoka. Yesu akasema, ukisoma katika kitabu cha Mathayo kuhusu nyakati, akasema yule atakapovumilia hayo yote, na ndiye atapata kupata uhai wa milele. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, angalia unavyoendelea kuishi. Endelea kuangalia jinsi unavyoendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Endelea kuangalia. Tazama uangalie unavyowajibika karibu na jirani yako, mnaofanya kazi pamoja, mnaotumika pamoja. Matatizo kelele natokea wapi? Vurugu katika matatizo katika wanaotumikana pamoja, wanaofanya kazi pamoja, kazi ya Mungu au kazi ya biashara au kazi unapofanya, anatoa kwa ule mwovu shetani. Kwa ajili ya nyakati, wengi wanataka mafanikio yao binafsi, wengi wanataka kuinuliwa, wengi wanataka kuitwa waheshimiwa, lakini tuna mheshimiwa mmoja, ni Yesu Kristo Nazareti, ni Yesu Kristo Nazareti. Tuna Mungu mmoja, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye abadilike, alivyokuwa jana na leo ndivyo alivyo, hata kesho, hata milele, na natenda mambo anayoyataka. Yeye aliweka saa ya kila binadamu, saa ya kila binadamu iko ndani ya mikono yake mitakatifu. Muda wangu na muda wako uko ndani ya mikono yake. Yeye ndiye ana muamuzo juu yangu na juu yako, na ndio maana usijivunie, usiweze kujivunia mambo uko nayo, ni kwa neema tu. Mtukuze Mwenyezi Mungu na umfurahishe Mwenyezi Mungu, utende mema. Na ndio maana ninasema mtoto wa Mungu, kulingana na baraka Mungu aliyokukabidhi, tumia kile Mungu alichokukabidhi kwa kuweza kumrudishia utukufu, shukurani Mwenyezi Mungu, kuwajali maskini, kuwajali wayatima, kuwajali wale ambao wana njaa, kuwaunga mkono watumishi wa Mungu, kuunga mkono kanisa, ili kanisa ya Mungu endelee kusonga mbele na kulea watoto wa Mungu katika safari ya kuelekea mbinguni. Isikuwe lakini kujitenga na uovu wote. Kila wakati ninasema, kama wengi nasema, nikikuwa mwizi, nikiiba kama milioni 10 au milioni, nikienda kutoa sadaka nimeiba milioni 1, ninatoa sadaka yani fungu ya 10 100,000, nitakuwa nimefanya vema. Hapana, ni upumbavu. Futafuta ndani ya mikono yako. Hiyo ndio upumbavu aliyosema Paulo. Lazima tutumie nguvu mikono Mungu aliyotukabidhi na tuweze kutoa sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu, sio sadaka ya kwenda kutuhukumu. Tumusifu Yesu Kristo. Aliendelea na kusema kwamba acheni basi mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini tunaitiwa kujazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho ni msaada, Roho ni nguvu. Kama Yesu kanasema, nitawatumia msaidizi, nitawapa msaidizi mfariji, nitawapa msaidizi mwingine. Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu anatenda ya ndani ya wale waliomkabidhi nafasi, kama Baba anavyotenda kazi, kama Mwana alivyotenda kazi, na ndivyo anatumika ndani ya watoto wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Shirikisha Roho wa Mungu katika kazi yako, katika huduma yako. Usijipange mwenyewe kwa akili. Sio filosofi. Roho wa Mungu sio filosofi, sio siasa, lakini kubali kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Muombe katika kazi unayoifanya kwa kusimamia haki ya binadamu. Basi mahali popote unapotumikia, omba hekima Mwenyezi Mungu.
Kila wakati kabla ya kwenda kazini, mwambie Mungu, chukua nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu. Chukua nafasi ya kwanza mahali pale ninapotumikia kazi. Chukua nafasi ya kwanza mahali pale ofisini mwangu. Chukua nafasi ya kwanza. Siweze kitu, niwezeshe. Naye Mwenyezi Mungu atakuwezesha, atakutia nguvu, na wewe utaendelea kusonga mbele. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu linaendelea kusema kwamba tuzungumuze kwa maneno ya Zaburi. Tunajua katika Zaburi kuna maneno ya kufariji, maneno ya kututia moyo, maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, maneno ya sifa, maneno ya kumwabudu Mungu, maneno ya kumuinua. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kila nyakati, kila wakati. Katika midomo yetu tuwe na shukurani. Jana nilisema tunavyoomba, wengi wanasema mbona tunaomba lakini hatujibiwe. Tazama jinsi kunaomba, tazama jinsi unavyoinua mahitaji. Angalia tukiomba na kunungunika, Mungu ataweza kutusikia. Kila wakati ninaukumbusha mtoto wa Mungu mahali ulipo, ondoa maneno ya manunguniko. Mungu hapendezwi na siku moja na manunguniko. Wana wa Israeli walinungunika, hakupendezwa. Walijiombea kifo, maiti, na mauti wakaipata. Nasi lakini tuwe katika shukurani. Haijalisha tunaishi katika changamoto na tatizo. Unasema Mungu, hayo nayaona na sina msaada mwingine, sina mwingine wa kumtegemea, lakini ninajua ni wewe tu Baba. Haijalishi niko katika shida, haijalishi sina kazi, haijalishi mke wangu amejitenga nami, haijalishi naona ndoa yangu inaelekea habaya, lakini ninakutegemea wewe Mungu. Haleluya, haleluya. Haijalishi watoto wangu ni wavuta banki, ni warevi, ni makahaba, lakini ninakutegemea. Haijalishi nasumbuliwa na wachawi, nasumbuliwa na watu wengine, nimefukuzwa kazi, lakini ninakutegemea Baba. Usiende katika manunguniko, omba ukiwa na imani. Hakika kuna siku Mungu aliyoweka. Usubirie muda wako Mungu aliyouweka, yeye akatimize kama vile anavyotaka. Na muda huu tunaenda kuomba. Mtoto wa Mungu, ondoa manunguniko, badilisha mwendo wako. Tumeitiwa kila mmoja angalie jinsi anavyoishi. Tuishi tukimpendeza Mwenyezi Mungu, maisha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tuweke wakati wa Mwenyezi Mungu, tuombe Roho Mtakatifu aje ndani yetu, awe kiongozi wetu, atuwezeshe turewe kwa nguvu yake na tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tuishi tukijua kama tumepewa muda ambao utaishi, na tuishi tukijua kwamba hapa duniani mimi ni msafiri na wewe ni msafiri, na tuweze kujijengea nyumba mbinguni, na siku moja tufurahie mbinguni. Mbinguni kuna furaha, hakuna mauti, hakuna vilio, hakuna ukosa kazi, hakuna kufukuzwa kazini, hakuna ukosa kodi, hakuna makahaba, hakuna kusumbuliwa na mapepo, lakini ni sifa na utukufu. Masaa 24 ni Hosana, mwana wa Mungu. Tutamwabudu bila kuchoka. Mtoto wa Mungu, basi tunakaza mwendo, hatujafika, lakini tuko safarini, tuko safarini. Sijui nawe kama uko safarini au kubali katika siku ya leo kuwa safarini. Tunaenda kuomba. Basi haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu na kusaidie tena kukuinua mtoto wa Mungu. Amina. Tunafikia kipindi cha maombi. Naamini kwamba mtoto wa Mungu, huu ni wakati wa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuinua mahitaji yetu. Kwa wale waliotuma mahitaji tofauti, haijalishi unasumbuliwa na nini, unasumbuliwa na magonjwa ambayo wamekwambia hauwezi kupona, umeitwa mtasa, umesumbuliwa na wachawi, umesumbuliwa na roho za giza usiku, umesumbuliwa na shida, Hauna kodi, hauna maisha yako ya kesho, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu. Mwambie neno moja katika siku ya leo. Mwambie Mungu, ninakuhitaji. Ingilia maisha yangu, ingilia maisha yangu, ingilia ndoa yangu. Haijalishi ndoa yako inaelekea habaya. Unaona kwamba mume wako ameanza kutoka nje au mke wako ameanza kutoka nje, na ulishajua, una uhakika, unaona kwanza mlishatengana tena, maisha kila mmoja na chumba chake. Lakini mwambie leo Mungu, Mungu, ninahitaji mke wangu arudie kuwa na amani. Ninahitaji mume wangu aondoe pepo ya kumsumbua ya usharati toke. Mke wangu pepo ya kumsumbua ya usharati toke. Na twende mbele za Mwenyezi Mungu. Mwambie watoto wangu, Mungu, nimechoka watoto wangu kuitwa kahaba. Naomba Mungu wangu watoto wangu watoe katika kahaba, warevi, wavuta banki. Naomba ingilia maisha yangu, ingilia ndoa yangu, ingilia uchumba wangu, ingilia masomo yangu, ingilia biashara zangu. Gusa mahali ambapo ninaumia. Haijalishi ni kansa, ni ukimwi, mwambie takasa kwa damu yako yenye nguvu, ambayo ni damu ya utakaso. Akutakase roho na mwili, na Yesu atakutakasa. Mimi ninaamini damu ya Yesu inaenda kutenda makuu na maajabu katika muda na sahihi. Jiweke wazi, usinyamanze kimya, omba pamoja nami. Tunaenda kuomba. Mungu iko mahali hapa. Mimi nina imani kuna ambao watakapofunguliwa, watakapoomba pamoja nami, kuna ambao watakapopona, kuna ambao watakapojibiwa. Lakini unachoombwa ni imani. Basi inua mkono wako kwa ishara. Kama ni kichwa kinakuumiza, weka juu ya kichwa chako. Kama ni macho, kwa ishara, inua mkono wako juu ya macho yako. Kama ni ziwa ya kansa, weka mahali pale. Kama ni wavuni, kiuno, au ni katika kizazi kwa ajili ya kansa tena, weka mkono wako. Kama ni ukimwi, weka mkono wako kifuani, ukaiseme damu yako Yesu nitakase, ikasafishe damu iliyoharibika ndani yangu, unirehemu, unirehemu, uniponye roho na mwili. Tuombe. Naamini kwamba jiandae, tunaenda kuomba. Mungu yuko mahali hapa. Yeye ni Mungu wa rehema. Yeye anasema niite, nami nitaitika. Mukabisa magonjwa hayo, ni damu yake Yesu peke yake. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Usinyamanze kimya, lakini uombe. Hata nkimaliza uendeleshe kuomba. Usishangae ukiona ukifunguliwa, usishangae ukiona umesimama, usishangae kama ukiona mguu wako ikumeremara unasimama. Usishangae kama mkono wako ukuwa uweke juu, unaanza kuweka juu na uinua. Uinue kwa jina la Yesu. Ukiamini na utanyoroka, imani yako itakuponya, itakuponya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, basi ninasema asante kwa neno lako Baba, kwa wale ambao wamepokea neno lako na kulisikiliza. Ninaomba neno hili wasaidie, ikawaponye. Ninaomba neno hilo ikawavukishe tena katika hatua nyingine, neno ya kuweza kuweka utaratibu wa muda jinsi ya kuutumia. Waweke muda kamili wa kwako, wa kuzungumza na wewe, wa kuomba, wa kwenda katika ibada, wa kusoma neno lako Bwana. Kwa wale ambao wamekubali, wamesema nilikuwa natumika tu, nilikuwa nafanya kazi tu, lakini nimemwibia muda. Leo wanapiga magoti, wanasema Mungu ni rehemu. Wanahitaji waoshe na wasamehe, wanahitaji ondoe roho ile ambayo ilikuwa imewatenga na wewe, roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho ya urevi. Leo wamesikia kwamba tusilewe, lakini tulewe Roho Mtakatifu, tujazwe Roho wako, tuweze kujua matakwa yako, tuweze kuifanya kazi yako vema. Lakini muda na saa hii Baba, una mama huyo, kijana binti huyo amepiga magoti akiomba umrehemu. Bwana Yesu, hakika hakuwa anasumbuliwa na pepo ya usharati, alikuwa anasumbuliwa na pepo ya uzinzi, pepo ya urefu ya kuvuta banki. Muda na saa hii ambaye amepiga magoti, amekuita uende ukamwingilie. Nami ninaomba Bwana Yesu, kwa jina Lako liyo juu ya majina yote, nyosha mkono wako kwenda kumuvuta, muvute na ukaiondoe pepo iliyokuwa ndani yake. Rakatakoroko tirikasantoroko tirikataka, toka kwa jina la Yesu. Pepo ya kahaba, pepo ya usharati, pepo ya uzinzi, pepo ya urevi, takoroko tiki rika takoroko tirikatakoroko taka rikatakoroko tirikatakoroko taka paratokoropitirikato takarakatakoroko tiki, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru tena, pepo ya urevi, pepo ya urevi, pepo ya urevi, pepo ya kichawi, pepo ya ushirikina, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Pepo kahaba, pepo kahaba, ondoka katika muda na saa hii. Hauna nafasi ndani ya baba huyo, hauna nafasi ndani ya mama huyo, hauna nafasi ndani ya kijana huo, hauna nafasi ndani ya binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaifunga milango yote ya kuzimu, ninafunga milango yote ya kuzimu. Shetani na wamalaika wako ukasikie katika muda na saa hii, hauna mamlaka. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, usimzuru tena mama huyo, baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Ninanyunyuzia santrikataroko santarakoroko tirikatakoroko sintirikarakatakoroko tirikatakoroko tirikatakoroko rikatakasiritakoroko sikirikatiki, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, aliyoshinda mauti, aliyo ana funguo ya kuzimu, aliyo na funguo tena ya uhai ya mbinguni, ni yeye peke yake. Ninawaweka mikononi mwako Bwana walio wagonjwa, walio na matatizo ya ndoa, walio na matatizo ya ujazito, walio na ya matatizo, wanaosumbuliwa ndoto naona wanalishwa nyama, wanaona wanafanya uzinzi, tendo ya ndoa, hawana wanaume, hawana wanawake. Muda na saa hii ninasema Babiloni mkuu, mama wa wazinzi aliyozini na wafalme, unaosababisha hadi hiyo. Muda na saa hii pepo hiyo ninaenda kuikemea kabisa ndani ya baba huyo, kijana, mama huyo. Imemtesa mwaka, imemtesa mawiki, imemtesa miezi, lakini muda na saa hii ninasema wowote naokoma katika Babiloni mkuu, mama wa wazinzi, kuanzia muda na saa hii ndoto za usharati naenda kuzifuta kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafuta, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Ratakarika takoroko tirikitaka rika santoroko tirikataka roko sirikatarakoroko tirikitaka, kuta zinaanguka. Ninafunga na kuteketeza, usimzuru tena mama huyo, baba huyo, kijana huyo, aweze kulala kwa usalama, aone mwangaza wa Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninawakabidhi watoto hao, ninawakabidhi hao wenye shida, ninawakabidhi wenye magonjwa sugu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya estoma, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa. Wameinua mikono yao ya visukari, magonjwa ya preshe. Muda na sahi, Bwana Yesu, gusa kwa mkono wako, nyunyuzia damu yako Bwana, waliozinyenyekesha na kuamini uwezo na utendaji wako. Mkono wako sio mfupi, basi ninaita damu yako yenye nguvu, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, au sio damu ya nguruwe, ya kuku, sio damu ya ng'ombe, lakini ninaita damu yako Yesu Mesia. Ninaita ile damu iliyotiririka msalabani, ulivyovikwa, ulivyopigwa mijeledi, ukachomwa mkuki, kuna damu ilitoka, damu iliyochanganyika na maji. Ninaita katika muda na saa hii, ikadondoka juu ya kidonda kile cha kansa, ikadondoka juu ya tumbo ile, ikadondoke kwa ajili ya ule mjazito, idondoke kwa ajili ya ule aliyoteswa na pepu, ikadondoka juu ya yule ambao katika muda na saa hii apumue, kwa yule aliyo hoi. Basi ninaachilia damu hiyo ikanyunyuzie rasantrikatoroko tarakatrikalaka santrikatoko darakatrikatakasirikatako. Damu ya Yesu inapita ndani ya mguu wako, inapita ndani ya jicho lako ya kushoto. Ita ulio na maumivu, endelea kuita katika muda na saa hii. Ita damu ya Yesu kapita ndani ya jicho lako, ita damu ya Yesu pita ndani ya mguu wako wa kushoto, mahali ambapo kuna kivimbe, damu ya Yesu inapita. Endelea kuita damu ya Yesu ndani ya tumbo lako, wewe ambao umeshika ndani ya tumbo, wewe ambao umeshika mgongoni, wewe ambao umeshika kwenye mafua, umeshika Kwenye midomo yako una matatizo ya meno, una matatizo kifuani, endelea kuita damu ya Yesu. We ulio na magonjwa ya kifafa, we ulio na magonjwa ya mahini, we ulio na magonjwa ya preshe, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaachilia uponyaji. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, nyosha mguu wako, wewe uliokuwa unasikia maumivu, wewe ambao ukuwa husimame, wewe ambao mikono imelemea muda na saa hii, nyosha mkono wako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumbo iliyokuwa inakuumiza nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Estoma nafuta kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Endelea kugusa tena yule mwingine anayosumbuliwa, ambaye amesumbuliwa na wachawi, nguvu za kuzimu, ibilisi wachawi, ninakwenda kufunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Msimzulumu mama huyo, baba huyo, kijana huyu, hamuna mamlaka tena. Nimefunika nyumba damu ya Yesu, tumejifunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninafunika wote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Waliokuwa wameandaliwa, ajali zilikuwa zimeandaliwa, vifo vya ghafla ilikuwa imeandaliwa, nafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Damu iliyokuwa inateka kwa leo inamwagika, nafunga kwa jina la Yesu juu ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatangaza amani, ninatangaza ushindi ndani ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu kwa wale ambao umewaponya, wale ambao umewafungua, wale ambao umewajibu katika mahitaji yao. Basi utukufu na heshima vikurudilie. Mimi siniko chochote, kwa kuwa mimi ni sauti, lakini wakutenda ni wewe. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana na mahali ulipo. Zidi kumtegemea Mwenyezi Mungu, usikatilize na ukuwe mvumilivu. Kama leo upokee, kesho utapokea kwa imani, wakati wako ambao umewekewa. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Usisahau kutafakari yale ambayo umejifunza. Ujue kwamba Mungu anakupenda na mimi pia nakupenda. Naamini kwamba tutaonana siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri, wakati mwema, mtoto wa Mungu, mahali ulipo pote.